Naam, asante sana mwenzangu kaka Patrick Injendi ukiwa katika maeneo hayo ya Siaya. Bila shaka tumekita kambi katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi ambapo uchaguzi mdogo wa eneo bunge hili sawa tu na uchaguzi huo wa kaunti ya Siaya itafanyika siku ya Alhamisi. Hivi sasa niko katika kituo kikuu cha Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini. Kituo hiki ndicho kituo ambacho tume hiyo inapanga kila kitu inayohusika na uchaguzi huo mdogo ambao utafanyika siku ya Alhamisi. Kulingana na afisa anayesimamia uchaguzi huu katika eneo bunge hili, Bwana Nur, aliweza kutueleza ya kwamba mipango yote yamekamilika na yeye yuko tayari kabisa kuendesha shughuli hii siku ya Alhamisi.
So far all is set, the transport is ready and we are only waiting for maybe the time when we are to dispatch the POs to go to the field. And come on 17th, 6 a.m., all the polling stations will be open.
Tuliweza kukutana na Kalembe Ndile ambaye alijumuika pamoja na gavana wa Nairobi Bwana Evans Kidero ambaye alijiunga na kikundi hicho cha kampeni hii leo kumpigia debe Bwana Kalembe Ndile na kuweza kuwaomba wenyeji kumpigia Kalembe Ndile kura, manake yeye ndiye amechaguliwa katika mrengo wa CORD, muungano wa CORD ili kuweza kuwania kiti hiki. Vile vile tulikutana na yule mama anayejulikana kama Juliana Kisimbi. Yeye pia ni mwaniaji katika uchaguzi huu na pia alikuwa katika pilka pilka zake za kukutana na viongozi wa makanisa ili kuweza kujipigia debe. Hatukuweza kupata lolote kuhusiana na Bwana Musimba hii leo manake inaonekana aliamua kufanya kampeni ya kichini chini kuweza kuwatembelea watu katika nyumbani kwao, kuwafikia watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo leo hii basi tumekamilisha kampeni, lililosalia sasa ni tume ya uchaguzi nchini kuweza kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba siku ya Alhamisi mambo yote yanakwenda shwari. Basi sina budi kuachia hapo, manake nitakuwa nanyi mwendo wa saa 3 ili kuweza kuwaeleza jinsi mambo yatakavyokwenda, na vile vile hadi siku ya uchaguzi tutakuwa tukiwaletea taarifa kabambe kuhusiana na uchaguzi huu. Kutoka kwangu Kendagor Obadia, na warejesheni moja kwa moja hadi chumba chetu cha kupeperushia matangazo, yani Communication Center huko Nairobi.